Kundi la Taliban limesema halijapata mwili wa Ayman al-Zawahiri na wanaendelea na uchunguzi. Msemaji wa kundi hilo Zabihullah Mujahidi alisema siku ya Alhamisi leo, baada ya Marekani kusema walimuua kiongozi wa Al-Qaeda katika shambulio la anga mjini Kabul mwezi uliopita. Marekani inasema ilimuua Zawahiri kwa kombora lililorushwa kutoka kwenye ndege isiyo na rubani alipokuwa amesimama kwenye balkoni ya nyumba yake mwezi Julai. Maafisa wa Marekani walisema ikiwa ni pigo kubwa zaidi kwa Al-Qaeda tangu kuuawa kwa Osama bin Laden zaidi ya mwongo mmoja uliopita. Afisa wa ngazi ya juu wa Marekani akizungumza kwa sharti la kutotajwa jina, alionyesha kuwa Washington itaendelea kuwalenga Al-Qaeda nchini Afghanistan ili kuhakikisha kuwa nchi hiyo haitakuwa tena kimbilio la magaidi wanaopanga njama dhidi ya Marekani. Tutaendelea kuwa macho na kuchukua hatua inavyohitajika kama tulivyofanya kwa Zawahiri, alionya afisa huyo. Zawahiri, daktari wa Misri, alihusika kwa karibu katika mashambulizi ya Septemba 11 mwaka 2001 dhidi ya Marekani na alikuwa mmoja wa wanaume wanaosakwa zaidi duniani. Kifo chake huko Kabul kinazua maswali kuhusu kama alipokea hifadhi kutoka kwa Taliban, ambao walikuwa wamehakikisha Marekani kama sehemu makubaliano mwaka 2020 juu ya kuondoka kwa vikosi vinavyoongozwa na Marekani kwamba watahifadhi makundi mengine ya wapiganaji. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alisema Taliban wamekiuka pakubwa makubaliano kwa kumkaribisha na kumuhifadhi Zawahiri. Nje ya mduara mkali wa viongozi wakuu wa Taliban, wanakikundi walionekana kuwa gizani kuhusu iwapo kweli Zawahiri alikuwa Kabul, achilia mbali hatima yake. Afisa mwingine wa Taliban alithibitisha mikutano hiyo ya ngazi ya juu, lakini akasema hajui kinachojadiliwa na haamini kuwa Zawahiri alikuwa ndani ya nyumba hiyo. Suhail Shaheen, mwakilishi mteule wa Taliban katika Umoja wa Mataifa, ambaye makazi yake ni Doha, aliwaambia waandishi wa habari kuwa hajapokea neno lolote kuhusu msimamo wa Taliban. Ninasubiri maelezo na majibu kutoka Kabul, aliwaambia waandishi wa habari katika ujumbe wake.